Kwa kweli ni kitendo ambacho kinahitaji uchunguzi, na nilipata nafasi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wa kumwelekeza mkurugenzi wa TRC kwamba ahakikishe anaunda tume huru ya kuchunguza kasoro iliyojitokeza mpaka mabehewa yakaanza kurudi nyuma kwa kasi kubwa sana, yakaweza kugonga hiyo kiberenge au toroli ambalo lilikuwa na wafanyakazi wetu waliokuwa wamekuja kukagua kwa hatua ya mwisho ili kuruhusu treni yetu ipite. Sasa katika hali hiyo ni lazima ufanyike uchunguzi huru na uhakikishe kwamba wale watu wa LATRA wanaongoza tume hiyo na tupate ripoti ndani ya siku 7. Ndani ya siku 5 za kufanya kazi tuhakikishe tumepata majibu ya taarifa rasmi kilichotokea ni kitu gani. Sio kitu cha kawaida sana na kimetuuma sana kama serikali kupoteza watu hawa.
Iliyoko mbele ndio miili ya wapendwa wetu ambao wamepoteza maisha kwenye ajali iliyotokea ya treni. Troli kugongana na treni ya relief. Haya ni majeneza ambayo ni temporary. Tunatayarisha majeneza mengine huko Dar es Salaam. Nafikiri tutaondoka leo leo hii Dar es Salaam na tutamchukua vile vile na majeruhi ili kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nafikiri tumeanzia huko kwenye site, tumekuja kuangalia sehemu ya ajali, lakini vile vile tumekuja kujionea haya ndio yaliyotokea.
Sisi kama mkoa tutaendelea kuwaelimisha wananchi wetu kuendelea kuchukua tahadhari, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha reli wanaendelea kuilinda. Pale ambapo wanaweza kuona kuna kitu kimekaa kwenye njia ya reli, basi wakiondoe badala ya kusubiri watumishi wa reli kuja kukiondoa.
Nimewaona, nimewaona wote wamekufa, nimewaona wote, nimewaona wote, nimewaona wamekufa.